Misingi ya siku 10 za Dhulhijja. Unapaswa kufahamu ya kuwa ubora wa siku hizi 10 unatokana na mambo mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwazo, na kuapa kwa kitu ni dalili ya umuhimu wake na manufaa yake ni makubwa. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, naapa kwa alfajr na kwa masiku matukufu. Suratul Fajr sura ya 89 aya ya kwanza mpaka ya pili. Ibn Abbas, Ibn Zubair, Mujahid na wengineo wa vizazi vya mwanzo na vya baadaye wana maoni kuwa hii inahusu siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Ibn Kathir naye pia akagusia akasema haya ndiyo yalikuwa maoni sahihi. Tafsiri ya Ibn Kathir mujalladi wa 8 ukurasa 413. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishuhudia kwamba hizi ni siku bora zaidi za dunia, kama ilivyonukuliwa hapo juu kutoka katika hadithi sahihi katika utangulizi. Abdullah ibn Umar, Allah awe radhi naye, yeye pamoja na baba yake, ameripoti kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna siku kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ambamo matendo mema yanapendwa zaidi kwake kuliko siku hizi 10. Basi katika wakati huu soma tahlil nyingi, kusema la ilaha illa Allah, takbir na tahmid. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad. Siku 10 hizi ni pamoja na siku ya Arafa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliikamilisha dini yake ya Uislamu. Kufunga siku hii kutakufutia madhambi ya miaka miwili. Siku hizi pia zinajumuisha siku ya dhabihu, yani siku ya kuchinja wanyama, siku kubwa zaidi ya mwaka mzima na siku kubwa kabisa ya Hija ambayo inachanganya ibada kwa njia tofauti na siku nyingine yoyote.